Hivi sasa hebu tuangalie fununu zikoje. Tuanze na darajani ambapo kuna hali ya hatihati kuhusiana na mustakabali wa kiungo wa Uingereza Conor Gallagher, umri wa miaka 24. Inaaminika kwamba amedinda kutia saini mkataba. Mkataba wake unakamilika mwaka 2025. Ni nafasi kwa klabu ya Spurs, timu ambayo imekuwa ikimuinda kwa muda mrefu hivi sasa, wako tayari kulipa pauni milioni 50 ili kumsajili Conor Gallagher kutoka Chelsea kujiunga na Spurs. Tukisonga mbele zaidi ni kwamba Tottenham vile vile pia inapanga kumsajili kiungo Brazil Rafinha, umri wa miaka 27, ni winga, pia anaweza tumika kama mshambuliaji. Huenda wakamwachilia kuondoka mwisho wa msimu na huenda akajiunga na klabu ya Spurs. Mlinzi wa Uingereza Tosin Adarabioyo, umri wa miaka 26, anawindwa na timu si moja bali zaidi ya tatu. Inaaminika kwamba Liverpool, Spurs pamoja na klabu ya AC Milan nchini Italia, ingawa Fulham wanapanga kumwongezea mkataba ili kumshawishi asalie katika uwanja wa Craven Cottage, manake amekuwa nguzo muhimu katika safu ya ulinzi ya Fulham hasa msimu huu. Victor Osimhen, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Super Eagles Nigeria, ataelekea wapi? Manake ni wazi kwamba ataondoka klabu ya Napoli mwisho wa msimu huu. Inaaminika kwamba Chelsea wanapigiwa upato, wako mstari wa mbele kukamilisha usajili wa mshambuliaji huyu, umri wa miaka 25. Alikuwa moto wa kuotea mbali msimu uliopita, mfungaji bora katika Serie A, mabao 26 alifunga, na Mwafrika wa kwanza kukwepa na kiatu cha dhahabu, yani mfungaji bora mwisho wa msimu katika Serie A kuisaidia Napoli kushinda ligi kuu ya soka nchini Italia. Lakini Paris Saint-Germain pia ni baadhi ya timu ambazo huenda zikaingia kinyang'anyironi kujaribu kumsajili, hasa kuziba pengo litakaloachwa na Kylian Mbappe anatarajiwa kujiunga na klabu ya Real Madrid msimu ujao. Na Arsenal, Chelsea pamoja na Manchester United wako mbioni wakipanga kumsajili kiungo matata wa timu ya taifa ya Ukraine na pia anayechezea klabu ya Shakhtar Donetsk nchini Ukraine anayefahamika kama Georgi Sudakov, ana umri wa miaka 20, anawindwa. Inaaminika kwamba Shakhtar Donetsk wanataka takriban pauni milioni 85 ili kumwachilia. Wapo pia Barcelona, timu kama vile Manchester City pia zinammezea mate kiungo huyu ambaye anapigia upato kushamiri katika miaka ijayo. Klabu ya Liverpool, Arsenal pamoja na Chelsea wote wanamng'ang'ania mlinzi wa Brazil Murillo, ana umri wa miaka 21, anayechezea klabu ya Nottingham Forest. Kumbuka Forest hasa kutokana na tatizo ambalo limewakumba hivi sasa, wamepatikana hatia ya kukiuka sheria za kudhibiti matumizi ya hela, ndiposa wakapunguzwa alama 4. Huenda wakalazimika kuuza baadhi ya wachezaji wao muhimu mwisho wa msimu huu, na Murillo huenda akaondoka, anawindwa na timu zote hizo na tunasubiri kuona atakwenda wapi. Bayern Munich endapo watakosa kumshawishi Xabi Alonso kuondoka Bayer Leverkusen kujiunga nao kama kocha kuchukua pahala pa Thomas Tuchel msimu ujao, inaaminika kwamba huenda wakajaribu kumshawishi Jose Mourinho, kocha wa zamani wa Chelsea, FC Porto, Manchester United, Real Madrid, timu zote hizo pia Inter Milan, kuwasaidia kushinda mataji katika soka barani Ulaya. Huenda wakamshawishi. Kama haitawezekana, pia yupo kocha wa zamani wa Spurs, mkufunzi wa Italia Antonio Conte. Bayern Munich inaaminika kwamba wanajaribu kufanya mazungumzo kuona kama watamshawishi kuziba pengo litakaloachwa na Thomas Tuchel mwisho wa msimu huu. Klabu ya Arsenal inafanya mazungumzo na kiungo wa Italia Jorginho, umri wa miaka 32, kuangalia kama ataongeza mkataba, maanake mkataba wake unakamilika katika uwanja wa Emirates. Amekuwa nguzo muhimu msimu huu katika safu ya kati kuisaidia Arsenal kuwania taji la ligi kuu ya soka nchini England, EPL. Na mlinzi wa Brazil Thiago Silva, umri wa miaka 39, inaaminika kwamba anafanya mazungumzo kuona kama atafanikiwa kurejea timu yake ya zamani aliyoichezea Fluminense nchini Brazil, na mkataba wake unakamilika ili kuondoka darajani mwisho wa msimu huu.